أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Mada tunayoendelea nayo ni mawimbi ambayo yaikabili ndoa. Wimbi au tatizo la kwanza tulizungumzia ni tatizo la baadhi ya zipindi zinazoipitia ndoa kuihatarisha ndoa. Mwanzo wa kuoana, mwanzo wa kuzaa, hizi ni zipindi za hatari ambazo huenda mara nyingi zikaivunda ndoa au alal aqali zikaikosesha uharara wake na ujoto, lile joto liliyoko ndani ya mahaba yale. Tatizo la pili tukanena ni wivu. Sawasawa wivu ikiwa watoka kwa mwanamume na sawasawa ikiwa wivu watoka kwa mwanamke. Haya nimeyazungumza kwa urefu jana. Leo nataka kujaza kitu kimoja tu. Haya maneno ya Kiswahili mingi yametukuliwa kwenye maneno ya Kiarabu, na mara nyingine utalipata neno limetukuliwa kutoka kwenye Kiarabu likajieleza vile vile linavyoelezwa katika Kiarabu kwenye Kiswahili. Mathalan kusubiri, tuna neno sabrun, kusafiri ni safar, maana ni ile ile. Kuna maneno mengine hutukuliwa ya Kiarabu lakini yakisikilia kwenye Kiswahili huwa ni tofauti na maana ya Kiarabu. Kama neno ghera, vivu, Kiarabu ni ghira, lakini ghira Kiswahili ni nini? Ni wivu, si ghera. Ghera ni uzalendo, ghera ni kuwa na hamasa kwa kutaka kukitetea chako, kama tunaponena sote Waswahili, fulani hana ghera. Hata tulipokuwa tukicheza mpira pengine tukiambiwa mchezaji fulani hatezi kwa ghera, hatezi kwa ari. Sasa hili neno ghera ni la Kiarabu na limeondoshwa kwenye Kiarabu likaja kwenye nini? Kiswahili, lakini halikueleza maana halisi ya Kiarabu la ghira, bali maana yake ni wivu. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, neno wivu si tafsiri kamili ya neno ghira kwa Kiarabu. Ama utumiaji wa lugha huenda mara nyingi ukalipotosha neno. Ukitaja neno wivu Kiswahili ni neno baya, ni neno ambalo si sifa mzuri. Kama tu leo una wivu, kisha kutupwa hiyo huwa tayari shatupwa nini? Ni aibu. Fulani humchesa sana bwana, umezidi, una wivu ule. Yaani ukila ukiangalia siyaki ya matumizi ya neno wivu utaiona yatumika mahala ambao ni sifa haistahiki kusifika, ambao ukweli wa mambo wivu Asokuwa na wivu hana imani. Hadithi zituambia asokuwa na wivu ana upungufu katika ubinadamu wake. Lakini vipi leo Kiswahili utamwambia mtu fulani ana wivu na ni tabia mzuri? Utaonekana kama haingiani. Ni maana neno wivu la halifasiri neno ghera. Neno ghera la fasiriwa na maneno mawili kwa Kiswahili, yakitanganya yote yakusanya. Ghera zile ghera na wivu huu wivu. Wivu ukiwa mzuri Kiswahili huamkuliwa ghera. Ghera zikiwa mbaya Kiswahili huamkuliwa wivu. Ghera ni sifa mzuri, utasikia fulani bana una ghera katika mambo yake, yani ana ule wivu unaotakikana. Fulani ana wivu, yani ana ghera zisotakikana. Kwa hivyo maneno haya mawili ndio yafasiri neno moja la Kiarabu, lakini ghira ikitumika mahala pake utafasiri ghera Kiswahili, ghira ikitumika mahala ambapo si pake utafasiri wivu Kiswahili. Na ndio yale maneno ya Imam Ali alayhi salam, yana alomwambia Imam Hasan, iyaka wataghayur fi ghairi mawdhi'i ghira, na kuhusia kufanya wivu mahala pasostahiki kufanywa wivu. Haya ni maneno nilikuwa nataka kuyajazia. Katika masala ya ghera tutakuja katika masala ya dhana mbovu, suu dhann, na mchango wake katika kuvunda ndoa. Hii si nukta tofauti, iko ndani ya wivu. Dhana mbovu ni maradhi yanaweza kumwangamiza mwanadamu, yaweza kuibomoa familia, bali kama wanavyosema baadhi ya wataalamu, suu dhanni ndiyo maradhi maovu zaidi, akhtaru tahdidan lilusra, kwa ibara yao wanavyonena, ndiyo hatari kubwa zaidi inayoitishia familia. Dhana mbovu. Huanzaje dhana mbovu? Nafikiri sisi kila siku twasoma kul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas, kwamba shetani ndiyo waswasi. Shetani kiumbe tabani na shetani jini, ile minal jinnati wan nas. Lakini mwanadamu hata Mswahili si Mwarabu, kuna waweza kuwa Mswahili wewe lugha yako ya mama umezaliwa nao, kuna maneno waweza kuwa huyanena pengine kutoka ukizaliwa mpaka ukafa, wewe huyanena kama nyimbo tu, huyaelewi maana yake, umeyazoea tu kuyanena kwenye msuko wake, kuyatia kwenye msuko wake. Katika maneno ambayo ya kidini sisi tunayozungumza, mimi utasikia wasiwasi, ule una wasiwasi, shetani humtia wasiwasi mtu, alladhi yuwaswisu. Sasa sisi hizi wasiwasi wasiwasi henda mpaka tukatoka kwenye mipaka ambao twaishi sote katika wasiwasi. Nini wasiwasi? Mwanadamu wana filosofi wamelitukua bongo la mwanadamu, wameligawanya zaidi ya sehemu tano. Ili bongo la mwanadamu wameligawanya zaidi ya sehemu tano, na kila sehemu ina kazi yake katika kukupekesha wewe mwanadamu, vema ama vibaya. Wana sehemu wayamkuwa alquwatul aqila, hii tunaoita sisi akili. Hiyo ni sehemu ina kazi yake na maelezo yake. Wana sehemu wanaitwa alquwatul mutakhayila, ambao ni store inaoweka picha zinazoetwa kupitia hisia zako za nde zikahifadhiwa, wanaita quwwatul hafidha. Wewe sasa yao utaona Fulani, Ali, Muhammadi, Bakari. Mato yako yatuma tuma tu ndani zile. Pale ndani kuna store kuhifadhi zile picha. Utasikia sauti kila sampuli ya watu wayuwao, ya waimbaji, utayua kiasi utafika wakati kama ulele kitandani, sauti ikipita na home fulani. Umeistore kwenye nini? Kwenye bongo. Na bongo zikiwa nyingi zile picha, mara nyingine huenda zikatiwa store za ndani, store za ndani, ndipo pale uyapo saa nyingine kama mtu huvuta, wewe kama nakukumbuka, wewe kama nakukumbuka, avute avute, huwa huzitoa kwenye store sasa zile aziete paka wewe ni ule fulani tulokutana siku fulani. Sasa zile picha zinazogurishwa kupitia mato, masikio, harufu, hisia tano, huenda zikawekwa kwenye store. Pale mahala panapowekwa store hii katika bongo paitwa alquwatul mutakhayyila au quwwatul hafidha, mahala panapohifadhi zile picha zako, pana kazi yake hapa. Sitaki kuingia kwenye kuhesabu nini zote za filosofi, na mahala nataka kupafika. Kuna mahala, kuna nguvu nyingine huitwa quwwatul khayali, mwanadamu anayo. Kuna quwwatul mutakhayyila, kuna na quwwatul khayal. Quwwatul khayal ni vipi? Mwanadamu mbali na anayoyaona, yani mbali na store ya maarifa alonayo aloitoa nde kuileta ndani, kama kupiga fotokopi, ye mwenyewe una tabia ya kubuni picha, kujisaidia na picha alizozipata akabuni picha, na mara nyingine picha zile anazozibuni henda zikawa ndio sawa na nyingine henda zikawa si sawa. Mfano, mtu haenda Nairobi maisha yake, hayaiona Nairobi hata kwenye TV wala kwenye picha, majumba yake yako vipi, lakini ajua tu Nairobi ni jiji kubwa. Ukimtaia tu Nairobi sasa yao ataunda moja kwa moja picha majumba kwa sampuli yake anavyofahamu, ataiunda tu. Kisha siku atakapokwenda kana, sikuifikiria kama ilikuwa itakuwa sampuli hii. Ni maana picha yake alobuni haikwenda sambamba na picha iliyoko ukweli. Ile ni khayali inayofanya kazi ile. Watu waweza kusikia mtu fulani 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 fulani, pengine ukaja ukaunda picha, ukiwa siku ukimuona ukaiona picha yako ulioiunda na yeye alivyo, wewe pengine umemtia na madevu mpaka huku, pengine vile umesikia ni sauti kubwa, pengine ni zinga la jamaa. Ukiwa ukimuona ukamwona isiye kama vile namna ndivyofikiria huyu. Mathalan, katika ulamai wa Najaf al-Ashraf ambao thaura ya ijtihadi iliyoko sasa wanaoiita asru dhahabi. Kuna kipindi ile ya Iraqi kwa upande wa university za Kishia ilikuja ikaitwa ni zama za dhahabu. Kipindi cha takriban miaka 200 kuliundwa wanazuoni wa ajabu kipindi hiki Iraqi. Mwanzilishi wa thaura hii ni mwanachuoni mmoja akiitwa Sheikhul Ansari, ndo aitwa mfunguzi wa asru dhahabi. Mimi personally ni katika kusoma saa zote kila ukia utaona rai qala Sheikhul Ansari, nadharia zake paka yeo ndio za jenga zabuni mikakati ya istinbat. Mimi katika tasawurati yangu kifikiri kwamba Sheikh Al-Ansari ulimwengu wote wa Kishia yeo atangaa. Kuna siku kapata kitabu chake, katika kile kitabu chake kuna bwana ameandika utangulizi, amemweleza tarikhi yake mpaka amekuja kumweleza kimo chake, sura zake zilikuwa ile. Sasa kia kimtasawar, manake kwa lugha yetu mimi humuhudhurisha kukumbuka wakati wa kucheza mpira bachu bosi, sisi tukimwamkua bosi vile vile, yani alikuwa mtu mwembamba mfupi, hana mwili kwa kiasi, asema majoho yote yalikuwa yakizanywa madukani Najaf al-Ashraf alikuwa hapati saizi yake, hapati saizi yake. Lakini mabadiliko aliyoyaeta katika hauza, subhanallah, Sheikh Al-Ansari. Sasa hii ni kuonesha tu khayali yaweza kuunda tu. Hapa penye khayali ndipo mahala anapoteza napo shetani.
Akiteza napo hubadilika pakaitwa quwwatul waham. Hapa pahala uundazo picha ambazo hakuna nde. Shetani huya akangia akakusaidia kuunda hizo picha ukaziamini ziko, na sura utakaokuambiwa hakuna, haiwezekani. Hakuna, ziko tu. Mmefura dugudugu hapa, limefura tu. Wewe watu wote uko uko sawa sawa, lakini wewe una imani umepigwa, umefura dugudugu na dugudugu unalo. Shetani ameingia, amemeza fikra, umeziamini, umezitumia. Hivi ndivyo ilivyo, na hii ndio maana ya min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi suduri nnas. Kwa nini Mwenyezi Mungu akunena fi uquli nnas? Akili hapiti shetani, sababu akili umwambia no, la, ni hivi. Sharti uipe livu akili, kisha uipe khayali ifanye kazi, utakwenda kwa mambo hayo. Lakini sharti akili mwanzo umeipa. Sasa angalia Mwenyezi Mungu akwambia wa min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, katika nyoyo, yani yuwatumia feelings zako, hatumii akili yako akuundia hizi fikra. Sheikh Hussein Mudahiri anena dhana mbovu chanzo chake ni nini? Anena yanshau min alwasawisi dhihniya, dhana mbovu chanzo chake ni hizi waswasi za kifikri. Waswasi ni yani fikra za kubuni ndani ya akili zisokuwa na msingi. Wayatasallatu shaitanu, na shaitani huwa akapenyeza hapo akatawali. Fayajaluhu shaitanan insiya, akakubadilisha wewe utakaokubali wasiwasi ule ukabadilika ukawa ni jini kiumbe, jini mwanadamu. Sasa na shetani una milango miwili hupita ya wasiwasi. Kuna waswasa fikria, kuna na waswasa amalia. Waswasa fikria ndio ile ilikuwa naizungumza ya kukubunia fikra sio kuwa na ukweli. Waswasa amalia hii mara nyingi utawapata kwa watu wa dini, watu wa shishio dini. Shetani huwa hawapati kuwapita kwa njia nyingine, huwapita kwa ile dini yao, kwa sababu shetani humwilia mtu kwa kila mtu kwa namna aliyo. Baba humwendea kwa baba, msikitini humwendea kwa msikitini. Ndio ile wa laatiyannahum an aymanihim wa an shamailihim, na mbele yao na nyuma yao, zile mbinu. Ndio pale utamwona mtu uketizie sandima hutawava choni, ule ni wasiwasi. Kila akimaliza kutawadha huundiwa kuwa tu khayali, umepiga shuzi, akaamini limetoka shuzi, na hakuna shuzi lilotoka, shuzi liko kwenye nini yake, kwenye kuwatul khayali. Karudi katawadha, akiingia kuswali mara utamuona subhanallah, mevunda swala katikati, ukimbia watoto unani amepiga shuzi, subhanallah. Sasa angalia anapokuja kidini, na yeye afanye kwa itikadi ya kidini na humcha Mwenyezi Mungu na ni takwa, kwa sababu yeye ana hamu ataka aiswali swala. Ahadil ulama katika kisa alitolewa na baadhi ya walimu zangu Najaf, yasemekana ilikuwa ana kioo special amekiweka nyumbani. Jamaa paka kastaajabu, kioo kikubwa yao kama kile cha wale wafanyao mazoezi. Sioni wale kuna zile klabu za mazoezi upendo kwa kioo ukawa huiona wewe nzima. Kwa hiyo mwanachuoni alikuwa ameweka. Akimaliza kutawadha, kwa maana naeleza hizi vitu mara nyingi katika fiqh ya Kishia. Mifano hii yaweza kuwa kwa upande wa Masuni wajue namna ya kuiokota hii mifano. Sisi hatuoshi maguu, kupupusa wakati wa kutawadha, kinyume na Masuni. Sasa kuna mada imetupwa katika fiqhi, utahadhari. Baina ya kuosha na kupupusa ni nini tofauti? Ni mitilizi ya maji. Kwa hivyo lau waweka waandika mkono kupupusa, lakini mkono bado washuka mai kwa kiasi yakahotirizika, yaweza kuwa si kupupusa kule, kuosha. Sasa mara moja hukutia wasiwasi hapa ukiwa ni mtu wa wasiwasi. Sasa maneno humo na chuoni alikuwa akimaliza kutawadha Alikiosha uso akaosha mikono. Sasa ile hadi ya kupupusa alikipiga kwenye kile kioo namna hii, akapiga akapiga, kisha ataka kuona tatuko za mai, maana kwa nini sipige mahala ovyo, hatoziona zimekwenda wapi, sasa zikusanyike pale kwenye kioo. Akipiga akipiga namna hii mpaka kisha kiangalia mkono wake, sasa nkupupusa, kisha kipupusa, hata la yasduqa al-ghaslu, yasduqa al-mashu kwa lugha za kifiqh. Huu ni wasiwasi, sampuli za shetani kuingia. Kwa hivyo kuna wasiwasi wa kifikra wa kukuundia dhana mbovu, kuna na wasiwasi wa kiamali wa kukuingia katika milango ya kidini. Abdullah bin Sinan ni katika wanafunzi wa al-Imamu Sadiq alayhi salam, katika wanazuoni wakubwa. Alikuwa mbele ya Imamu Sadiq, akawa humwambia Imamu Sadiq kwamba kuna bwana mmoja mubtalan bilwudhu, Mungu amemuonda kwa kutawadha, hutawadha tu, wasalati na kuswali. Wewe kila ukimuona yeye hutawadha na nini na kuswali, sikini una wasiwasi. Huyu Abdullah bin Sinani azungumza mtu tena kana wa huwa rajulun aqil, yani mtu ana akili sana. Imam Sadiq likamshangaza hili neno, akamzungukia Abdullah bin Sinan akamwambia, wa ayu aqlin lahu, hebu nionyeshe hiyo akili alionayo ni ipi, kwa kuswali sana utawadha sana? Akamwambia, wa ayu aqlin lahu wa huwa yuti'u shaitan, ana akili gani katika kipindi ambacho yeye humfuata shetani, hafuata sharia huyo? Kisha akamwambia, is'aluhu, nenda ukamuulize, hadha alladhi yatihi ahuwa min Allahi au min ash-shaytan. Hizi fikra zinamuilia hizi, hala aketi yeye azianalyze azione zitoka kwa Mungu zitoka kwa shetani, atapata zitoka kwa shetani. Huu ni wasiwasi. Wasiwasi una athari ukiupa nafasi. Katika nataka kuja kwenye ndoa na wasiwasi, sitaki kuingia kwenye wasiwasi kwenye fikihi wa kutawadha wala kuswali, nimepiga tu ni mifano. Katika athari za huu wasiwasi wa kifikra wa kubuni fikra zisokuwa na msingi, kwanza wataalamu wa kinafsi wa Kiislamu wanena ni nafyu salbiyat, humfanya mtu mwenye maradhi haya asione mazuri, asione mazuri au ni maovu tu. Jambo lolote likimkabili yeye hajui kuangalia uzuri wake, yeye ajua kuangalia nini? Uovu wake basi. Yani yeye aweza kuwa na mke masha Allah, mwanamke pengine Mungu amempa sura mzuri nini nini, pengine kwamba binadamu yoyote hakuna mtu akosao ila, akawa ule mwanamke ana ila moja tu, pengine hayui kupika chakula uzuri mathalan. Yani waume wenye maradhi haya humtosha yeye kuifanya ndoa yake imefeli kwa kuliona kosa lile, sababu yeye ataka kitu perfect. Ameshabuni fikra yeye, ataka kila kitu kiwe nini, na hakuna ulimwenguni alkamal, hakuna ulimwenguni. Iliyoko ni mtangamaniko wa ijabiyati na salbiyati. Sasa wewe ujue zipi utazipa kipawa mbele katika ndoa. Mwanamke huyu ana upungufu hunu hunu hunu, lakini ana ukamilifu hunu hunu. Katika huu ukamilifu alionao na upungufu alionao, zipi ni muhimu katika kubuni ndoa na kubuni familia? Kupika ama dini? Kupika ama akhlaq? Kupika ama mlezi wa watoto? Ipi utaipa kipawa mbele? Hii ni katika athari za wasiwasi. Katika athari za wasiwasi hukukosesha fikra ya kushukuru, kutambua neema, kwa sababu wewe huoni isipokuwa maovu. Kwa hivyo ikiwa huoni isipokuwa maovu kwa maradhi ya wasiwasi, huoni la kushukuriwa.
Ndio ile Mwenyezi Mungu anapotuambia katika Qur'ani, kutila al-insanu ma akfara, amelaaniwa mwanadamu, ni tabia kubwa alonayo ya kukanusha neema. Sheikh Hussein Mudhairi apiga hesabu kwamba keti na mke wewe, mpe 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 mpe, siku moja tetea ukose, utasikia miaka zote tumeishi kitambara cha kando kwa hanunuli, miaka zote tumeishi cha chungu alikuwa hatimizi bana, mpaka mbio mwenyewe mtimize chungu. Miaka yote tumeishi, utasikia umehesabiwa faili wewe, utaona mume ule miaka 10 ameishi naye hana wema mmoja alomfanyia, mpaka utajiuliza aliwezaje kuketi naye miaka yote hiyo 10. Na mwanamume pia kwa upande mwingine ataketi na mke, siku mwanamke amemkosea kume nini, aande kwamba mwanamke ule naye kukize naye tu mimi, lakini hako kwenye vipimo kabisa za wanawake, hafali lolote hanini ketu kashifu. Hili ni katika athari za nini, za ile wasiwasi ambao waunda fikra na ukaita matatizo katika nyumba. Katika athari za wasiwasi ni adhajar. Adhajar ni mtu kujitukia na kutukia maisha. Mtu akifika kipindi akajitukia mwenyewe, kipindi kibaya sana imefika. Sasa ule wasiwasi huja kukambunia fikra, na akawa zile fikra ataka kushare na wenzake, lakini wenzake wana akili, hawendi na khayali, akakosa kupata mawasiliano, mwisho mpaka akaamua kuketi pweke. Kila akitaka kuingiana na watu kuzungumza, jamaa wamuona mazungumzo yake huyu hayamo, hawapeka watu kwenye zile fikra zake, na watu wataka kumtoa kwenye fikra zake kumweta kwenye ulimwengu wa kihakika uko hivi. Sasa huja kukapishana, kukipishana huja akaiona kila mtu amemtukia yeye, akenda akenda, mwisho akaona mpaka yeye mwenyewe amejitukia, mpaka ametukia kuishi, mpaka akabadilika. Ule Waswahili wakamwambia ule ni thaqili, sisi hutumia lugha hii, bwana fulani ni thaqili, akia barazani yeye sharti mazungumzo yawe yake, kifanya yambo sharti azipeke sampuli ile yake, haiwezi kwenda sampuli nyingine. Hii ndio vaja, na hii humkosesha mtu nishati, uchangamfu, na mwisho huenda mpaka mwanamke ikiwa mwanamume mwenye tatizo hili au mwanamume ikiwa mwanamke mwenye tatizo hili, wakachokana ila sababu yote kwenye nyumba, lakini mwanamume akawa hawezi kuketi na mkewe kuzungumza kwa sababu hakuna muoano wa kifikra, uko kwenye khayali tu, uzungumza wasiwasi tu, nyumba huwa iko hatarini. Katika athari za wasiwasi, dhana mbovu. Hapa ndipo mahala nitakapokufika kwenye ndoa. Kuipa nafasi khayali yako, shetani ateze nayo, utakwenda kutia katika dhana mbovu kwa mkeo, ama mwanamke atakwenda kuingia kwenye dhana mbovu kwa mume. Katika kitabu cha Akhlaqiyatul Alaqati Zawjia, nataka kuwasomea kiswa waqii cha kweli, si cha khurafa, akinukuu Sheikh Hussein Mudhahiri anena kuna mwanamume alikifanya kazi kwenye kampuni za serikali ama za kibinafsi. Katika ile kazi kulikuwa kuna zile saa za ziada. Nyumbani kukawa kuna tatizo la pesa. Kama Ramadhani imeingia, matumizi yatakikana ya zaidi, sio yale ya kawaida. Ule bwana akawa hutambalia ataka zile saa za ziada azipate ili apate pesa, hakuna matatizo huku nyumbani atakayokuwa kuyatatua. Siku alipoipata ile nafasi, ikawa hakupata nafasi kumjulisha mkewe kwamba mimi tachelewa kurudi, na ameipata nafasi ghafla, na yeye azitafuta zile pesa kwa ajili ya mkewe. Akaketi kazini, yeye alikuwa mafrudha atoke saa 10:30 mpaka saa 2 ya usiku mpaka saa 3. Kazini akanunuliwa chakula cha usiku, fakhri ya chakula, kwa sababu ni katika barnamiji ya ile kampuni, baada ya kuwa na saa za ziada hukulipa na hukupa chakula.
Kilipokuja chakula akakataa kukila kwa sababu ya kutunga hisia za mke wake, ili atakwenda kula ule ule mkate wa bofulo kwa lugha zetu na chai, lakini atakula na mkewe, hatakula chakula kizuri pale ofisini bila ya kula na mkewe. Mwanamume akafanya kazi na ndaa mpaka saa 3. Tumwate huyo mwanamke nyumbani huchokota, sharil waswasil khannas ameingia, hunda fikra, ameoa mke wa pili uko yao, hunda tu, yani ameipa nafasi khayali, sasa huteza sasa shetani ameingia ndani, huteza korosho, amempangia mwanamume ametoka kazini saa 3 amechoka, uyao kwa furaha nyumbani, utukuzie pesa ambazo azitarajia zitakuwa kutatua matatizo, na aja kutapilia chakula kula na mkewe, ndaa hayati ya riziki. Akigonga mlango mwanamke amlake amwambia, rudi utokapo, nenda kwa hoyo ulokuwa naye akumalizie usiku. Sheikh Hussein Mudhahiri anena ule mwanamume alinyamaa kinya, akamwangalia akamwambia, inshallah nitafanya. Akazunguka akaenda akakodisha hoteli akalala usiku mpaka asubuhi, keti pekee. Alipoamka asubuhi akazengea mke akaoa, akaketi kwa ule mke mpia siku 7, hayarudi nyumbani. Siku ngapi? 7. Kwenda zake kazini, akaenda kwa ule mke wa pili. Baada ya siku 7 huyu sasa ameanza na babaiko sasa huyu wa huku. Nikamwambia rudi utokako, lakini rudi ile ni ile nikwambia mimi mwanamke akikwambia ni hata si ya kuata kikweli, ni oa, yani maana ya ni hata. Tumefahamiana sio? Sasa ule bwana akirudi amwambia watoka wapi? Akamwambia natoka pale uliponiamrisha nende, nimekwenda kufanya. Na sasa siku moja yako moja yake, ikiwa waitaka, na ikiwa hii huitaki pia, mbili zote tampa yeye. Sasa Sheikh Hussein Mudhahiri akiweka kiswa hiki kwenye kitabu, sema yeye ni kiswa Sheikh Ayatullah Sheikh Hussein Mudhahiri, yani kesi ameihukumu. Awaeleza wanawake, usiipe nafasi suu dhanni kukuundia fikra ambazo zitakwenda kusababisha kutekelezwa sasa uhakika yale unayoyafikiria katika kipindi ambacho kwamba hayatekelezwi. Hili ni nini? Ni suu dhanni. Ndio yana nikanena ile, kuna watu keti akawabadalia kufanya kazi na mtu kwa ndani akauketia humlinda mkewe. Kuna maisha hayo, kuna maisha hayo. Kuna maisha ukitoka umefuata kwa nyumba unataka kujua enda wapi, ni maana minal bidaya hiyo ndoa imefeli. Hiyo minal bidaya imefeli ndoa. Ndoa iliyofaulu ni ndoa ambao waweza kumuona mwanamke husimame na mwanamume huzungumza ukawa na itminan kwamba mke wangu hawezi kufanya kitu kama hiki. Hiyo ndio ndoa iliyofaulu. Lakini si ndoa iliyofaulu kwamba mkeo akipepesa ndio umeshafanya wasiwasi. Sasa imepigiwa ukope nani? La. Hakuna shaka. Iko wapi ile zawaji? Na hii mara nyingine nawaambia ni suu dhann na wivu na yale sababu nilonena, mume ameumwa, pengine amewahi kupita katika experience, akaoa mke akakhini, akamkhini ule mwanamke. Sasa yeye huona kila ungongo mtambaao ni nyoka. Na zitu namna hii ni hatari kumaliza ndoa. Taifunga hii topic, nitajaza kwa kitu kingine ambacho nilikuwa nataka leo mimi nizungumze kadhia ya wake wengi, lakini hii nitaka kuiweka siku yake pekee kesho insha Allah taala. Fankihu ma taba lakum minan nisaa, sitaki niande nikate. Kwa hivyo leo hata nitafute sababu nyingine moja. Katika sababu za hatari zinaoimaliza nyumba ya ndoa ni maradhi yanayoitwa maradhi ya umimi, al-anania, umimi. Ikiwa mume ataingia kwenye ndoa mimi, na mke ataingia kwenye ndoa mimi, basi tarajia makadhi watapata kazi.
Kesi majirani watachoka kuzisikia, kwa sababu kila mmoja ataka kunenepesha umimi wake, na ameingia kwenye ndoa kama business. Siku zote yeye ataka kujua ndoa ile nini faida yake basi. Lakini ikiwa tutaingia kwenye ndoa kwa athara ile nilonena, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wamtanguliza mwenzako kabla ya wewe, wajali maslaha ya mke wako kabla ya maslahi yako, na mwanamke ajali maslaha ya mumewe kabla ya maslaha yake, hakutokuwa na matatizo kwenye ndoa. Umimi. Wakati tunapozungumza ndoa, nataka kuwanukulia maneno ya Ayatullah Sayyid Muhammad Hussein Fadhlullah kuhusu umimi. Anena wakati tunapozungumza ndoa, ndoa nyingi si ndoa hizi ziliopo, yeye anavyoifahamu ndoa mpaka kustahiki kuambiwa wale wameoana. Asema wakati tunapozungumza ndoa, natahadathu an hayatin zawjiyatin ma'qulatin wa mutawazina. Tunataka kuzungumza maisha ya ndoa yanaongea akilini, yanao balance. Sisi twazungumza an zawjaini tabiiyaini, wanadamu, la zawjaini mutanafiraini shadhain. Hatuzungumzi watu wamezotoka kwenye zipimo za kibinadamu, hata kama wameoana, sisi hatuzingatii ndoa. Said Muhammad Said Fadhlullah yake nena, mimi mpaka kuiita ndoa nazingatia ndoa ambao huku mume mwanadamu na huku ni mke mwanadamu, kwa maana ya neno mwanadamu linalokusanya hisia zote za kibinadamu. Kwa hivyo sizungumzi na watu ambao kwamba ni shadhi, wamezotoka kwenye ubinadamu, wameoana, kumetezwa harusi, pia tutakaita ni ndoa. Haijawa ndoa. Haya ndio maneno anayozungumza nani? Said Muhammad Hussein Fadhlullah. Kwa nini anena natahadathu an zawjain, sisi tunazungumza mume na mke, yakhtazinani, wamezokunwa, wameshiba. Khazina, wajua khazina ile inaowekwa benki au ile pipa la kukusanya mai yula sakafu. Yakhtazinani, wamekunwa, wameshiba. Almaana alinsani, maana ya ubinadamu. Mume ameshiba maana ya ubinadamu na mke ameshiba. Hatuzungumzi an zaujaini yakhtazina maana alanania, kila mtu ameshiba yeye. Hatuzungumzi hiyo, si ndoa, kwa sababu mume akibaki yeye na mke akibaki ni yeye, hakuna ndoa. Nifahamuni vizuri, sizungumzi kifikihi mimi hapa, sizungumzi ndoa imebatilika. Hakuna ndoa kwa maana ni nini? Zauju ni zitu ziwili zilizotangamana kikawa zingapi? Lakini mume akibaki yeye na mke akibaki ni yeye, na kila mtu angalia mimi mimi, hakuna ndoa. Kwa hivyo yeye yeye, kila mtu anarudi kwao. Ndio maana anaozungumza ikiwa yakhtazinani alanania, hakuna ndoa. Innana, Said Muhammad Said Fadhlullah aendelea kunena, sisi natahadathu an zawjaini, twazungumza mume na mke, tamtaziju shablendi ile mix juice, kwambia nataka mix, yani weka avocado nini banana sijui papayu passion chungwa zote weka, kisha ziblend, kisha ndoo nitolee chungwa nilipi, utaipata tena? Ndio ndoa anayoizungumza Said Muhammad Hussein Fadhlullah. Anena nahnu natahadathu an zawjaini tamtaziju hayatu kulli minhuma bihayati al-akhar, ina mix maisha ya moyo wao kwa mengine yakapiga yakablendiwa yakawa mamoja, kwa huwezi kutofautisha haya maisha ya mume au haya maisha ya mwanamke. Ukiyaona wewe yaona maisha yao wote wawili. Hii ndio tunaoizungumza. Wala natahaddath, mimi si ndoa kwangu wala sioni ni ndoa. Ikiwa anfardaini twazungumza ndoa ya watu wawili, yash'uru kullu minhuma bidhatihi, kila mmoja yuwajifikiria mimi, hiyo si ndoa. Kila mmoja ataka kujua rabi rabi nafusi. Hii ndio maana naozungumza mimi ya kukosekana umimi katika ndoa.
Na matatizo mingi leo yaliyoko katika ndoa yasababishwa na tabia ya umimi, yadhihiri tu kwa madhari tofauti. Utanambiaje wewe mwanamke ametoka kwenye nyumba kwa hasira, amekimbia eti kwa sababu mumewe hakumnunulia kitambara, ikiwa hakuna umimi kwenye hiyo ndoa? Utanambiaje wewe mwanamume ametoka kwenye nyumba amemgura mkewe, amekwenda kutafuta mke mwingine, eti mke wake unahuma siku ile hakuweza kumstarehesha, ikiwa si umimi unaosukuma ndoa hiyo? Utazungumza vipi mwanamume amezotoka kwenye nyumba eti siku moja mke wake kwa dhurufi fulani amechelewa kumwekea chakula sawa sawa, ikiwa mwanamume huyo hafikirii umimi na hafikirii tumbo lake peke yake? Kwa hivyo ukiyatamani yale matatizo yote yangaitiwa hasira na mtu kutaka kuonesha ujabari, mimi sasa nakimwata kwa hili itakuwa kila siku hanipikii. La, wewe wasukumwa na umimi, umeuvisha kandu yataka kuyakawamuna ala nisa. Umimi wa kuvisha miwani, usione udhaifu wa mwenzako, utaondosha rahma hapo. Ikiwa wamuona yeye ni mgonjwa, wewe wamuona yeye amezidiwa, wamuona yeye ako katika dhurufi fulani, yataka kuwe na rahma. Lakini wewe wataka kuyapeka kwa mawada tu, wataka kushibisha tu mahaba yako, hutaki kuhurumia upande wa pili, hutaki kutoa. Kwa sababu ya nini? Ya umimi. Bali Said Muhammad Hussein Fadhlai apiga hatua zaidi ya hapo, anena kukosekana umimi kwa mwanamume na kukosekana umimi kwa mwanamke ni kufika wakati akiona kuna nafasi ya dauri aweza kuliteza limepungua, avue shakhsia yake avae shakhsia nyingine, huwa atakikana afanye, na hiyo si umimi. Maneno magumu sana tawasherehea sasa. Nafikiri mwesoma nyote kwamba hadithi zatuambia ukiwa na kijana kuwa kijana. Nimesikia hadithi hizo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana lahu sabiyun falyatasaba, atakaye kuzaa awe kijana. Ukienda nyumbani usiambie kusiwe mzee. Umeamua kupiga ondo, kufanya punda kupande, piga ondo. Na ndio Mtume alivyokuwa akifanya msikitini. Mtume alikipandwa msikitini na Imam Hassan na Imam Hussein. Kia akimwambia babu, sisi tunataka kupanda punda au kupanda farasi, mantiki yako kwa farasi. Mtume alikipiga maondo, akipanda ule farasi. Mpaka kuna siku huko kwenye swala ametoka mbio ule chuma uyao na yule usaliwa nini, akiamwona Mtume amesujudi, aona ni ile design ya farasi, akia Imam Hassan imeparaga. Maswahaba nyuma uona sijda imekuwa ndefu, kutainukiwa sasa, kutainukiwa sasa, kutainukiwa sasa, kutainukiwa sasa, Mtume ainuki mpaka watu katiania kuvunda swala, wengine pengine amepatikana na yambo. Kulipomalizika kuswali watu wakamuuliza, ya Rasulullah, mbona umerefusha? Kanena, kipenzi changu alikuweko yula maungo yangu, nikarefusha sijda, sikutaka kumuudhi mpaka ashuke.
Ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allah. Angalia, Mtume asema kipenzi changu, na amswali yao pia ni kipenzi chake, Mungu wake. Haya, hebu niambie wewe, ukiwa kwenye swala kofi litakalokutoka ni kofi gani hapa? Na huja utakao kuitoa, toka hapa, mimi hunioni huswali. Shekhe, huswali, huswali na Mungu amekwambia wewe uswali, mhurumie kijana. Sasa man kana lahu sabiyun falyatasaba. Ukiwa huku nde ni ayatullah, ukiwa huku nde ni mheshimiwa, ikiwa huku nde ni bwana, ukiingia mbele ya vijana zako, vua personality yako iwate huko, vaa inaokuwa saizi na ule kijana, ondosha umimi, mpe kijana anachohitaji, kama nkuvutana, kama nkupigana boksi, kama nkushindana taka kuangusha mbele nani, kama nkutezwa guloli, kama lazima uwape nafasi hiyo vijana zako. Na mke pia ikihitaji uvue personality yako ya nje ya kutisha, uvae personality itakao kumrithisha ule. Sasa nende maneno mingi, hizi ni fani jamani. Ikiwa mko kuvunjana kwa kuta, ikiwa siku ile mtafukuzana usiku, ikiwa mtateza koi nyumbani, ipe nyumba hayawia, ipe nyumba nini?
Hayawia. Ndio sasa mimi ni ustadhi huko ndio ustadhi wote ndio siku ile. Naam. Niwape mfano. Sisi hatuambii kwamba Bwana Mtume ameshindana mbio na Aisha. Mbali na kuwa tukubaliana ni sahihi si sahihi, lakini hadithi ziko katika vitabu na zatumiwa kwamba siku moja kumeshindana 100 mita. Kaka kuangalia na Aisha kwamba wewe umekwisha, umezeeka, kwa sababu Mtume amemuoa na Aisha akiwa ni mtu mzima. Si katika wake wake wa kwanza. Tunakimuona na Aisha ashapita miaka 45 tena mpaka nini, amemuoa ni binti ya miaka 10 na kitu. Sasa mpaka ukimwambia wewe kwisha lako wewe mzee wewe wapi tena? Mimi bado chukali sawa sawa hapa. Na hizi ndugu zungumzo baina mume na mke. Tukamwambia la huniwezi wewe. Tukamwambia wewe huniwezi, akamwambia hatungia ndio mimi tuangalia. Hii nini? Ni kuvua shakhsia yako ukavaa shakhsia inayofanana na pale nyumbani. Kuna watu wataka kuendesha nyumba kama walivyo huku nje. Huku nje ikiwa yeye hutateki, usiteke, pengine yeye katika dhurufi zako wataka kutisha, wataka yao, huteki. Salamu rahmatullah. Na umeinamisha uso, ni ukiingia nyumbani shekhe wayo yavue yaweke kando. Ya nyumbani hali nyingine. Lakini hapa ni nini? Ni wakati ukisahau umimi, ukijua mwanzangu ahitaji nini, umpe kile anachokihitaji. Kwa hivyo mume kuna wakati atavua shakhsia yake ya mume awe kijana. Kuna wakati atavua shakhsia yake ya mume awe baba kwa mkewe, si kwa wanawe. Utakuja kumkuta mkeo siku nyingine uko katika hali ahitaji hisia kama za baba, pale waakti kama baba, wamkumbatia, wampa hisia za ulinzi kwamba mimi niko kama babako. Kuna wakati ana hisia za unyonge, ataka kupumbazwa, waenda kama mwendani wake. Kuna wakati wamfanya mzee, wampeza shere, wenda kama kijana chake. Zote hizi ni katika fani za kuifanisha nyumba. Na mwanamke pia ajue wakati gani atateza na hizi shakhsia akizivaa, kama anavyokubadilishia mishono na rangi na hina na michoro, ajue na namna ya kuzivaa hizi shakhsia. Amekuja kukupata wewe umepambana na dhiki nde, umeemewa, akuja akufinika ubawa, aakti kama mama. Wahisi kwamba wewe umefinikwa na kite cha nani? Cha mama. Wakati akuona wewe wataka kupumbazwa kama mwendani wako, mke wako, akupa hisia kama mwendani wako za mkeo. Kuna wakati akuteza shere, akufanya wewe ni mtu mzima, yeye ni kijana amezaliwa yeo, akufa aakti kama kijana. Hii ni tanawu fi shakhsiyat. Haya maneno si mimi ninayo, ni Said Muhammad Hussein Fadhlullah ayazungumza kwa urefu hapa. Unaweza kuwasomea baadhi ya ibara. Anena inna alaiha, ni wajibu kwa mwanamke katika kuondosha umimi, an tash'ura bil haja ila an takuna umman li zawjiha. Ikihitajika awe mama kwa mamake, awe mama. Ikihitajika awe kijana, awe binti kwa mumewe, awe binti. Ikihitajika siku ataka kutokea mumewe amuone kama binti wa miaka 15, amtokee kama binti wa miaka 15 kwa urembo wake, kwa haiba yake. Kuna na siku akimtokea mtokea kwa hisia laini na kite kama mama. Wakati umenimalizikia bila kuuona, na nimeongeza dakika 5 zaidi. Nitakoma hapa, sina budi. Insha Allahu Taala kesho nafikiri imeeleweka fikra ya umimi, siwezi kuzipanua sana. Tutazungumza kesho masala ya taadudu zawjati. Kesho ni tarehe 26, tumebakisha siku 3, sisi tarehe 28 tumaliza darsa. Inshallah Mungu atatuwafikia yale machache sineni tumeweza kuipa ndoa haki yake. Niliyoyawata ni mengi kulingana na zitabu nilizorudia, mada tofauti mbalimbali ni nyingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatutakabalia somo zetu, atatutakabalia zisomo zetu na swala zetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.